Nikuulize, ni event kama gani ushaienda kwa sababu ya chakula?
Nishaienda mission wiki moja juu ya chakula.
Ya kanisa. Vipi watu wangu wa nguvu, watazamaji wa Faragha TV 254? Ni mimi wako Nguli na Galacha wa lugha ashirafu ya Kiswahili. Niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, na niko hapa katika Bewa la Kikuyu, chuo ni kikuu cha Nairobi. And I'm here kuongea na comrades. So mambo vipi?
Poa sana.
Tuambie jina na unatokea wapi in this country?
Naitwa Eunice Blessing, natoka 045, that is Kisii County.
Sawa, makeke kweli kweli. Sasa okay, in this campus unafanya which combination?
Nafanya English and Literature. I major in literature.
Not linguistics.
Not linguistic really. Yeah. I love novels. That's why I majored in literature.
So you are actually mtu mwenye ashai kunywa chai ya staff room.
Nishai kunywa chai ya staff room hadi nikaongeza. Si mara moja ama mbili, mara kadhaa.
Na sasa in this life in campus, maisha yako vipi hapa campus?
Maisha ni magumu sana huku campus. Tunatumia formula ya 001.
Oh, yako ni 001.
Yangu ni 00.
So guys, ma cool kids wenye mko huko nje na mnashangaa 001 ni gani? 001 ni ile unaruka breakfast, unaruka lunch, unaenda unapiga supper peke yake. So hiyo formation umepiga kutoka lini?
Hiyo formation nimepiga tangu niingie year 1 second semester, wakati wazazi walianza kuona tumegrow sasa.
Oh, sasa inafika mahali ikifika second year mzazi anadhani umeanza kuearn.
Hata anakupiga na reverse.
Na leo umeinama kweli ama?
Niliinama wakati tulitoka kanisa juu matime ilikuwa imeenda.
So wewe ukipata
Nikaona tu niiname ndio nikule supper.
So wewe ukipata tu kitu inakuengage unaona yenyewe hii ni fiti juu inakupunguzia time ya njaa.
Ikiwa na chakula naweza enda ndio at least sio eti nimeenda kuparticipate. Niende nikakule huko.
Nikuulize, ni event kama gani ushaienda kwa sababu ya chakula?
Nishaienda mission wiki moja juu ya chakula.
Ya kanisa. So wase wa kanisa, mapasta, mnaweza kuwa mnaona watu ni wengi, kumbe wengine wamekuja juu ya njaa. Na uko na ingine yenye unaona kama utaingia in future?
Kuna ingine nataka kuenda hivi hivi.
Saidia mtu. Saidia mtu. Saidia mtu mwingine mwenye pia ako njaa.
Ha?
Umwambie event iko wapi na kama kuna food.
Event itakuwa hapo Gitaru, kutakuwa na food in plenty kuanzia Thursday mpaka of Monday.
So hiyo ndio time utakula 111.
Hiyo nitakula 111, lakini kwa saa hii ni 001.
Saa hii tukiweza kupatia shilingi 100 unaweza piga budget gani saa hii ya kula?
Hiyo 100 si bado hiyo ni one week, nitakula hiyo one week juu ni zero.
Kwani unakula nini?
Hapo naendea KDF 2 na maji moto, niko sawa.
So kwa hivyo we uko na kettle kwa nyumba?
Kettle naomba roommate wangu ako nayo. Hiyo sasa tunakostishia hiyo kettle.
Na nikuulize, in your life ni kitu gani ushaifanya ukaona yenyewe hapa nimefanya ujinga?
Kitu yenye nishaifanya nikaona nimefanya ufala ni nitasema aje sasa? Ana ingine.
Hiyo hutaki kusema. Hiyo ni kwani inavunja moyo? Kwani inavunja moyo?
Hiyo hapana. Hiyo sitaki watu wafuate.
Waambie ndio mtu mwingine mwenye alikuwa anataka kufanya hivyo, pengine aone yenyewe umuadvise.
Hiyo ni mbaya sana. Hiyo siwezi sema hapa.
Huwezi sema hapa. Sawa, utatuambia huko we mfuate behind the scenes.
Behind the scenes nitawaambia. Ama siku ingine nikiwa prepared kusema sasa nitakuja niseme.
Behind the scenes itakuwa Sawa, tutakuhost kutoka tufunguke show utuelezee about your life.
Nitawaelezea.
So guys, keep watching, keep watching. So saa hii unaweza ambia nini mtu mwenye ndio ana join campus? Nimeona kuna comrade mwenye nimeona pale anakula mayai tatu na ugali na sukuma sukuma hivi. Unaweza mwambia nini?
Unaweza mwambia maisha inakuanga hivyo kutoka the start, as you expect hivyo, akiendelea bado maisha ita change. So afadhali azoee tu saizi kukula kidogo kidogo ndio at least tumbo ifungane isiendelea kukua kubwa sana.
Ita change. Yes, you know guys, when I joined University of Nairobi some 5 years ago, niliambiwa kwamba at the beginning of the semester, a comrade eats animals. At the middle of the semester, he eats Animal products, and towards the end he eats like an animal. So guys,
Akifika fourth year huyo comrade atakula tu kama animal.
Kama animal.
Atajoin hii nini?
Mzazi ukifika second year nadhani wewe sasa ndio provider.
Anadhani wewe ni provider na uko na kazi, hata anakureverse call na ma please call mingi hapo zinajaa kwa simu.
Na wewe mtoto wako wembe ni ule ule ama utamsaidia?
Mtoto wangu sitaki ateseke sana.
Vile umeteseka.
Yeah.
Usiepe hiyo point ya vile umeteseka.
Hiyo sitaki ateseke sana. Nitamwambia maisha vile iko, lakini nitajaribu kumsaidia.
Okay, ambia watu your social media handles ili wakufuate.
Ukienda IG bado ninaitwa Eunice Blessing, unaweza nifuata. Bado Facebook ni hiyo hiyo na bado TikTok ni hiyo hiyo. Tukutane mbele.
Ushaikuwa msanii? Unajua kuna venye unakaa msanii, ushaikuwa msanii?
Usanii iko ndani yangu tu.
Wakisii mnatuonyesha mambo. So guys, thank you very much guys for watching. Thank you very much. Kama huja subscribe bwana, utawaambia nini mwenye haja subscribe?
Wa subscribe hapo, nitakuwa naonekana hapa frequent.
Hebu kwanza mwambie aache kinyongo.
Nitakuja kuimbia nyimbo za Embarambamba next time na tuta dance hapa.
Embarambamba ni ndugu yako.
Embarambamba ni Mkisii mwenzangu na tunampenda sana. Huyo ndio msanii tunataka.
Huyo ndio celeb wenu.
Huyo ndio celeb wetu tunajivunia.
Oh, thank you. Ah, vipi bro?
Poa sana.
Ah, jina lako ni nani?
Stephen.
Hadi jina?
Stephen.
Steven, unatokea sehemu gani za nchi yetu tukufu?
Oh, Kisii.
You are from Kisii. Okay, which year are you?
For the year.
For the, okay, so umeishi hapa hii campus. Na pengine how was life in campus, imekuwaje?
Life imekuwa tu hivyo. Sasa hivi venye economy iko hii ni kuinama tu hivyo.
Oh, leo umeinama lunch?
Sasa hii jioni ndio nataka kuona venye nitafanya.
Oh, unakaa kuinama hii. Na nikikupea so saa hii unaweza ukafanyia nini?
Utakuwa umenisaidia sana bana.
So honestly kabisa huna senti. What is your M-Pesa balance saa hii?
Okay, I have money in M-Pesa, but it's like nimeshiba shiba, unajua siku hizi huwezi kula every meal like
How many meals do you take honestly?
it depends. Sometimes I take three.
Una take 3 meals in campus, bro. Yeah? The last time you took 3 meals.
Sometimes none.
By the way, nikuulize.
Oh, two. Oh, two.
Or two. So formation, unajua nasikia in campus kuna formation, eh? Kuna formation ingine mtu anasema 001, kuna 101 na kuna ingine pia nasikia jamaa anakuambia 100. Yaani hizi zinamaanisha kuna jamaa atakuja apige 1 meal asubuhi, aruke lunch, aende apige supper, hiyo sasa ni 101. Alafu kuna ule jamaa mwenye ataamua tu abaki hivyo apige supper tu peke yake, so hiyo ni 001. Sasa wewe ushailala njaa in campus? Mara kama ngapi?
Haiwezi zidi sana lakini sasa huwezi sema ati umelala njaa.
Sasa wewe being a fourth year, niko sure ulikuwa umetest life ya campus before COVID and after COVID. What is the difference between ya food prices kutoka time ulikuwa hapa na time ya COVID?
Okay, before COVID, food was just okay. We used to buy at a cheaper price compared to now that we are buying at higher prices. It's double actually. It's double. If not,
Na the cheapest food huku ni gani?
ugali na sukuma tu ni 35 shillings kwa mess.
Na ni pesa ngapi? We you know mimi I was a student here in when Kikuyu campus. Na enzi zetu ugali ilikuwa ni 10 bob na sukuma ilikuwa 6 bob. So sasa ni 35.
Siku hizi ugali ni mbao yenye ilikuwa 10 na hiyo sukuma ilikuwa cabbage.
Yeah.
Sasa hii ni sukuma ya 15.
15.
Cabbage ilikuwanga 6 bob by that time.
Na huku nje sasa ni pesa ngapi?
Huko nje ni 60, ugali na sukuma ni 60.
Kai. Guys, maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Na wewe una maono gani kuhusiana na hii semester? Kwa sababu ndio tunaanza semester, lakini ushaniambia kuinama kumeanza, unaonaje?
Naona kutakuwa kugumu, lakini inabidi watu wa deki meal moja kwa siku ndio wa survive.
Yeah, one meal.
One meal a day.
Yeah. Unaweza tumia ujumbe gani wazazi wenye wako nyumbani na wanafikiria in campus watu wana enjoy maisha?
Naweza waambia wajikaze huko, maana hapa ni Anaumia mbaya.
Comrade anaumia. Na gava unaweza waambia nini?
Gavana anaweza sema pia aweze ku subsidize meals so that people can enjoy here in campus.
Subsidize meals.
Hii campus ni kuenjoy, lakini sasa ni kuteseka bana. It is almost
Oh, thank you very much kwa kuongea na sisi. This is Faragha TV and we are happy to have you on board.
Na.
Vipi?
Niko poa.
Jina ni nani?
Charlene.
Charlene, unatoka sehemu gani za nchi yetu tukufu?
Okay, natoka Nax. Yeah.
Oh, Nakuru. Sasa how is campus life? Wewe uko kwanza which year?
Niko second year.
So far unaweza sema nini kuhusiana na campus life vile umeiona?
He. Hali imebadilika, uchumi imepanda, but haina neno.
We move regardless.
Yeah, we are resilient.
Na sasa wewe pengine sasa hii umeenda supper ama bado hujaenda?
Ndio nataka kwenda.
Ah, good. Sasa hebu tuambie hii supper unaenda kukula budget ya pesa ngapi?
70.
70 bob. 70 Seven, kuja kuja. 70 bob sasa hiyo ni nini? Yeah.
Hiyo ni rice, beans, cabbage. Yeah.
Na sasa tukiweza sema saa hii tukupatie 100 shillings uende supper, unaweza kula nini?
Nitaongeza tu chapo kwa hiyo list.
So meaning wewe unaenda kula lakini uendi kushiba.
Yeah, ni ile tu. Yani to keep myself going.
Kushikilia uhai.
Yeah.
Na nikuulize, hii campus ushailala njaa?
Mimi enyewe sijawahi.
Ah,
No, nimekuja juzi, so yeah, bado sijalala njaa.
Na unaona kama utalala njaa?
Ah, ah. The grace is sufficient.
It's sufficient.
Yeah.
Na sasa pengine unajua kuna mwenye saa hii ndio ana join campus. Wewe unaweza pea mtu advice gani kuhusiana na campus life?
Si mbaya, bora tu ajipange.
Ajipange. Sasa hii tukiweza kuuliza, what is your M-Pesa balance?
Yeah. Oh my,
Just pains. Ama ni hiyo 70 ndio iko. What is your M-Pesa?
kitu kama hiyo. Yeah.
And in campus what is your source of funds? Wewe unatoa wapi senti ama ni mzazi tu?
Yeah, my parents too.
Na je, ushaifikiria kupiga hustle in campus?
Yeah.
Unaona business gani ndio inaweza kunoga hapa campus?
Mambo ni mengi, naona wengine wanauza perfumes. It's a nice idea. But for me, I teach French. Yeah.
Hey, mwalimu, you teach French wapi? Kwa hawa comrades ama huko nje?
Yeah, kuna wale huwa wanakuja personal, lakini kwa sasa pia mimi nina YouTube channel.
Tuambie channel yako inaitwaje watu wafike pale.
Inaitwa Charlene Label, Learn French with Charlene. Yeah.
So where basically unafanya tutorials?
Yeah, sure.
Yeah. For how long have you been doing these tutorials?
For like 3 months, just that I've posted only 2 videos. I'm going to upload one tonight.
Na hizo videos unaona zikiperform vipi huko?
Si mbaya, lakini sijapata followers wengi sana.
No, it's a journey anyway. It's a journey and we are going to stand with you.
Yeah, thanks.
Nikuulize tu swali tukishift tu tuende tu mahali penye pengine upendi. Have you ever been in a relationship?
No.
I've never.
No.
Even ile ya class 2 ile ya kudanganyana?
Ha, ah, mm-mm. Mm-mm.
Why you fear ama you don't really like? Ama umeokoka sana?
Like for now, okay, nina mengi nimeprioritize, so I'm not ready.
You're not ready for that. Ah, that's great. So ile image yenye watu wako nayo huko nje kuhusiana na campus ya kwamba everybody in campus is dating, what about unaweza ambia nini mtu mwenye ako huko nje? Because watu wengi wanafikiria kwamba ukiona campus lady, ukiona campus boy, hao watu ni watu immoral. What can you say?
No, it's not true. Everything is your choice. So if it is to be, it's just up to you. Ni vile we mwenyewe utataka iwe. Yeah.
Na nikikuuliza in your life, which decision have you ever made ukaona yenyewe hapa nimefanya ujinga?
Hey, I'm not so sure about that.
Ukosi kitu yenye uliona yenyewe ukaona hapa yenyewe na hapa nayo nimefanya ujinga.
Hey, tunaweza skip hiyo kwanza.
Yeah. Ama ni mambo mengi yenye ushaifanya.
Pengine.
Yenye iko hapo kwa top ya list unaona ni kama gani?
Hey, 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 hey.
Haiko.
Hamna.
Let us say for now haipo. Na in campus unafanya which combination?
Nafanya math geography.
Yeah.
Yeah.
Haya. Sawa, salimia watu wa nyumbani waambie wafike pale wa subscribe to your channel.
Okay, hello guys. Happy to be here at Faragha TV. So also go to Charlene Labelle, Learn French with Charlene, and subscribe to my channel for fresh content. Thanks, I love you all.
I will be the first wa kwenda kufika pale, manake mimi sijui Kifaransa hata kidogo. So guys, thank you very much. Nimekuwa hapa Kikuyu Campus na bado mwendo unaendelea, nitazidi kuwapigia content safi hapa. Niko hapa.